Mtazamaji wa Bongo Touch, kazi yetu kubwa mara nyingi huwa tunakusogezea zile update ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So kama unavyotizama video yetu hii hapa, tumeona leo kwenye Insta story ya Harmonize ka posti, afu then akawa amesema hii picha hii ya Kajala kwa bei yoyote anaitaka. So tumemtafuta jamaa ambaye amefanya haya maunyama, amedesign na tumefahamu jina lake, anafahamika kama Picha Mbao. Tuko naye hapa kupiga naye story tufahamu Harmonize kamlipa shingapi, unajua zile. Na alipokuwa anachora hii picha pia alipata wazo gani? Tumeona kwenye Instagram huko ka trend sana. So kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. I go by the name JS, hivyo ndio wanavyoniita mara nyingi. Blaza kaka, sitaki kukutambulisha. Picha Mbao, mambo vipi?
Ah, salama, sijui wewe kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona siku inakuwa nzuri zaidi.
Ah, siku ya leo ni nzuri, siku ya leo imekwenda.
Na Picha Mbao umetrend sana Instagram, watu wamekuwa wakijiuliza Harmonize anakutafuta kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii picha. Kwanza unaweza ukatuambia idea ya kuchora, ya kutengeneza ubunifu ambao unaufanya umetokea wapi, umeanzaje, yani mpaka kufikia ukawa ni mtu ambaye unafanya vitu kama hivi?
Ah, ubunifu kama mkubwa ni njaa tu. Njaa ndio ubunifu mkubwa. Yes, na njaa ikanipelekea mimi kutengeneza picha. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi DStv. Nilikuwa fundi madishi. Na nikasema ni Mungu tu mimi kanipa kalma ya hawa watu maarufu kufanya nao kazi. Sababu 2018 nilimfungia dishi Madare Diamondplatnumz. Chumbani kwake, sebreni na chooni kabisa. Ngoma mimi ndio nilifunga. Kwa hiyo kuja kutokea swala kama hili kwangu linakuwa geni, lakini si geni sana. Kwa sababu hata MC Pilipili pia ndo wa kwanza kabla ya Harmonize.
Ya, tuzungumze kidogo hapo. Kwa sababu tuliona bango la Kajala na Harmonize, au sio? Limetrend sana. So baada ya bango ndio ulipata idea ya kutengeneza pia picha ya Kajala kwa sababu umeona kuna kitu kipo hapa, umejua zile ukapita naona upepo huo au ni kitu ambacho ulikifanya before, kwa sababu mimi pia niliona video yako Instagram.
Yes, sikufanya before hii, nilifanya baada ya kuona kamkubwa kang'ang'ania kwenye penzi lake, nikaona huu ndo wakati sahihi. Pia idea hii nilivyofanya nilitegemea mazuri, lakini sio mazuri kama haya yaliyotokea. Nilitegemea tu itakuwa nzuri, watu wataipenda, watafurahia, itaenda, na kweli ikaja kuleta matokeo mazuri zaidi ambayo hata mwenyewe sikutegemea. Ndio pale nilipokubali kwamba ule msemo unasema ukifanya kitu basi usitegemee kizuri zaidi, ile tegemea tu ya kati, level ya kati, lakini hii imepita level ya kati.
Ulipoona Harmonize kwanza taarifa za Harmonize kakuweka Insta story na kutafuta, nani alikupa?
Hizo zimeanza WhatsApp. WhatsApp mimi bana, SMS zilikuwa zinafululiza tu. Kila SMS unatafuta na Harmonize, unatafuta na Harmonize. Kuja nikabidi nikahakikishe kwanza kweli ndio nakutana kweli Konde Boy jeshi kashafanya yake.
Na baada ya kuzipata hizo taarifa ulifanya nini ili kufikisha kile ambacho Harmonize alikuwa anakiomba?
Alinicheck DM, akasema nataka picha ya mke wangu, naiomba tafadhali.
Yaani?
Naiomba picha ya mke wangu tafadhali. Afu namba yangu hii hapo nipigie. Sasa mimi nikasema, nikamjibu tu brother, sawa nitakupigia. Kwa akajibu pale kwa kucheka, ile cheka yake ile. Mara tatu, nikabidi nimpigie hapo hapo. Kumpigia ngoma ikapelekwa.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuona messages za watu WhatsApp, ulienda moja kwa moja Instagram?
Yes. Instagram niliona kuna DM mpya pale. Ambayo unajua DM ikiwa ya msanii mkubwa inakuwa inakaa juu pale.
Msanii mkubwa.
Nikakutana nayo. Kutana nayo Ina blue tick kabisa, yani mwenyewe original.
Ina blue tick.
Kumpigia ndo kama hivyo bwana, njoo, kanielekeza mpaka kwake. Tukabatika, tukafika pale, nikampa picha ile. Kumpa, akawa amevutia sana kazi, akanipa oda zingine. Yes. Kwa ile picha sisi tuna, ile picha ni A2, tunauzaga 70. Maana nililofanya tangazo ni hii ya 30, lakini nikaona kumpelekea hii haitompendeza sana.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwepo ofisini.
Hii ndio special ambayo nilifanyia tangazo.
Kwa baada ya kukwambia umpelekee picha ukatengeneza?
Nikatengeneza kubwa yake, hii ya 30 nikatengeneza ya 70. Kufika pale akalipia 200,000. Akasema nakupa kazi nyingine pia 4 za pale nyumbani kwake. Kwa ndio hiyo kazi ambayo hadi saa hizi tunashughulikia hapa.
Kwa hiyo hii ndio shilingi ngapi?
Hii 30.
Elfu thelathini.
30, yes.
Okay. Ile kubwa yake kwa bei ya kawaida ni shilingi ngapi?
Ni 70.
Elfu sabini.
Yes.
Ila yeye amekupa?
200,000.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri, kazi nzuri, jamaa kazama kwenye mapenzi, kazi nzuri.
Kwa hiyo nyingine na yenyewe yupo Kajala au
Ni hii sema kubwa yake ambayo inakaa, inasema inafika, yes, this level.
Yes.
Yuko KAJALA peke yake.
KAJALA peke yake.
Sema jamaa na wewe umeonaje?
Moyo jamaa na moyo wa mapenzi. Jamaa yule kamzidi mpaka Sherikani, yani kama India yule kamzidi mpaka Sherikani.
Okay, sawa. Mzee wa picha mbao, tuzungumze sasa kwa sababu ni biashara nzuri sana na huenda watu labda walikuwa wanachukulia poa kitu unachokifanya, lakini kwa jinsi ambavyo umeenda na trendi pia inakupa madili. Unaweza ukawaambia nini vijana ambao wanakutizama? Kwa sababu wengine wanasemaga kufanya vitu vya trending bana, mimi unajua hizi wanaona kama aibu, lakini wewe umecheza kwenye upepo wa trending alafu imekulipa.
Ndio maana kusema kila mtu anakuwa na ndoto yake. Yaani kila kijana anakuwa na ndoto yake, ndoto yake ni nini? Sasa hapo sasa kama mtu ndoto yake yeye ni kukaa kwa babake milele, kwa mamake milele, huwezi kufanya hivyo. Lakini ndoto, kama ndoto zako ni kubwa, uje kuishi familia na watoto, unajua mambo mazuri. Mungu wala hajaandikia tu wale tu kina Harmonize au kina nani kwamba kuishi vizuri. Hata wewe, sisi wote tumeandikiwa kuishi vizuri. Kwa hiyo ni kupigana tu na ndoto yako. Usipopigana hakuna atakupigania.
Labda ulienda kusomea kazi kama hii
Kaka, hakuna nichosomea, ni njaa. Na kujipitana hapa njaa, hakuna nichosomea. Njaa mwalimu. Njaa inakufundisha.
inakufundisha. Okay, sawa. Mimi nilikuwa natamani kufahamu utengenezaji, unachukua muda gani kutengeneza picha kama hii?
Hii ni kitu cha dakika 15 tu. Kwa sababu hizi mbao ni special, sisi tunanunua kutoka China, ni special yani. Kwa hiyo chofanya wewe ni kupata tu picha ya mhusika unayetaka kumweka basi.
Okay.
Hapa kuna mbao, kuna hii material unaona inawakawaka, kazi imekwisha.
Kwa labda tuseme haya matilio ya kuwaka, haya matilio ya kuwaka waka haya. Kuna matilio yani kuna matilio ambayo yanatofautiana na bei inatofautiana.
Bei ya tofautiana, ile material ni yote ni sawa, ya tofauti tu.
Yaani bei inatofautiana kwenye size tu.
Kwenye size peke yake, yes. Lakini material bei ni ile ile.
Na vipi kuhusiana na quality ya picha? Ni mtu ndo anakutumia quality nzuri au wewe ndo unaitengeneza na?
Sisi hata utume picha mbaya itakuwa nzuri tu.
Okay.
Hata utume picha mbaya hapa itakuwa nzuri. Hapa ndo mara pake. Kiboko.
Safi. Na ofisini kwako hapa labda unaweza ukatuambia kwa siku unaweza ukapata oda ngapi?
Mwanzoni, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu, nilianzaga kipindi hicho nipo peke yangu. Ilikuwa kwa siku oda 6, 5. Lakini nilikwambia kwamba mtu wa kwanza sisi kutunyoshea ni MC Pilipili. Baada ya kutunyoshea kweli mambo yakaenda, ikawa oda 30, 20. Yaani umekosa sana kwa siku ni 20. Yes, kwa saizi bwana mkuu akaongeza nguvu ya tembo. Unaijua mwenyewe nguvu ya tembo.
Kilichokosekana ni tagi tu.
Katagi sasa hivi.
Acha basi.
Kashatagi, alivyopokea katagi pale. Nguvu ya tembo hiyo. Kashatagi pale baba.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda kwa watu ambao sasa wanatizama, labda unahitaji vifaa vya gharama kubwa sana ili kuweza kufanya hii kazi.
Hapana, hahitaji vifaa vya gharama kubwa, hahitaji vifaa. Yaani kinachohitaji tu ni capital ndogo, lakini pia uwe na wateja wengi. Sababu hata kama ukiwa na capital ndogo, mwisho wa picha hauna wateja itakuwa sana bure. Na wateja wanapataje? Wateja wanapata kwa kujituma na kwa kufanya uaminifu na kufanya vitu ambavyo kazi ambayo ina wengine wanavutiwa. Usipofanya kazi ambayo mwingine akavutiwa, huwezi kupata wateja, huwezi kuendelea. Kama nilivyokuambia, tulianza nikiwa peke yangu sebreni, tukaja tukapanga frame mpaka hii frame hii size ofisi unaona tumejenga wenyewe kupitia hii picha mbao. So jambo dogo. Na vitu vingi vikubwa vinakuja. Kama kuna account nyingine pia tunayo ya picha mbao video production. Yes. Kwa yani tunapoelekea ni pazuri. Yes.
Nimeona ofa yako pia ni free delivery.
Free delivery tunaanza nao tokea mwanzo. Sisi usafiri ni bure.
Kwa nini? Ni kuvutia wateja au?
Kuna vitu ukifanya unakuwa unajifunza. Mimi nilikwambia nikufanya kazi kwenye DSTV miaka 5. Kwa ile free delivery nikaona umuhimu wake. Yes. Na kwa sababu mteja pia anakuwa anakuamini. Ukishamwambia free delivery na nikija unanipa pesa. Mteja hapo uwe tena atakataa hapo. Na akifika pale picha ni nzuri. Kwa hiyo inapofika pale, kwa sababu unaweza umkute mteja peke yake, unamkuta labda na rafiki zake. Kwa tayari wale rafiki zake ushawachukua. Nao wanakupa oda hapo hapo.
Kwa mfano mtu akikucheki labda DM au akikupigia akipata namba yako Insta, anatuma advance au ni baada ya kumaliza kazi ndo unampelekea picha na malipo yanakuwa?
Cheki Insta namwambia aje WhatsApp. Kwa sababu WhatsApp ndio mnakuwa mnapata contact number kila mtu. Yes. Kwa kule sasa ndio unamuuliza upo Dar au mkoa baada ya kutuma picha yake. Akiniambia Dar es Salaam, naambia sawa, unapokea mwenyewe? Yes, napokea mwenyewe. Basi dereva akifika utampa pesa mkononi baada ya kupokea. Ikague kazi yako, ukivutiwa nayo mpe pesa. Hujavutiwa nayo iache rudi ofisini.
Kwa sababu tunaamini kazi zetu ni nzuri, lazima uvutiwe nayo. Yes.
Na vipi kuhusiana na labda wateja wa mkoani ni wengi au bado wanajikongoja?
Mkoani ni wengi, ni wengi kwa kweli, ni wengi. Wanatuma au wanakuwa wanatuma pesa kabisa. Wanatuma picha, wanatuma pesa, sisi tunafanya, wanapokea. Mkoani ni wengi. Yaani Mungu katupa njia na njia nayo watu wameielewa. Ndio maana. Yaani si mkoani, si Dar es Salaam, yaani picha ambao imeenda.
Sawa. Nataka turudi kidogo hapa kwenye picha ya Kajala ambayo Harmonize ameamua kupita na huo upepo. Nimeona una crew kubwa sana ofisini kwako. Ni wewe binafsi au kwa sababu mlikuwa wengi kila mmoja akatoa mawazo bwana hebu tutengeneze ya Kajala na nini na nini, unajua zile mlishauriana au tu uliamka na nini ukasema bwana hebu tutengeneze, mlishauriana au ni wazo lako binafsi?
Sisi tupo wengi, lakini kila mtu anakuwa ana mambo yake na pia wanatoa ushauri, lakini kwa hili ilikuwa mimi nimeamka tu, nilipoamka zangu hata wenyewe hawajanani, nikaenda nikalifanya, baadaye kabla sijapost ndo nikaonesha bwana nimefanya kitu lakini kikali, sababu mimi mwenyewe hii ilikuwa ninaiona kabisa ni kali. Ndo akaiona akaona baba hii kali.
Na kale kanyimbo uliweka mwenyewe?
Kale kanyimbo mwenyewe tu.
Yaani ujumbe ufike.
Ujumbe ufike, yes.
Unamuonea huruma.
Lazima muone huruma, jamaa anahangaika we. Mapenzi gani? Mimi siwezi.
Nimefika ofisini kwako, ni mbali kiufupi. Ni mbali sana. Kwa nini umeamua kufungua ofisi nje ya mji?
Unajua lazima uwe na nini tuseme, unachokifanya kitu lazima uwe na matarajio yake. Sasa mimi nafanya free delivery. Nikapange frame Kariakoo ya mamilioni. Kweli sasa kweli nitakuwa natafuta pesa au naenda kutumia pesa? Lakini nipo huku silipi kodi frame, tumejenga wenyewe hii ofisi. Kwa pale kuna mwenyewe hapo mpaka ukishapiga hesabu unaona kuna faida. Mimi kinachonikosti ni mafuta tu, na hivi yanavyozidi kupanda kwa kweli inakuwa inanikosti. Mafuta mimi bwana kwangu ndo kwa sababu mafuta mimi ndo natumia kama hivyo delivery, muona pikipiki 4 zimeondoka saizi hapo. Wote wameenda kusambaza picha wale. Yes.
Baada ya Konde Harmonize kukuposti, vipi interaction huko Instagram, kwenye WhatsApp, wateja vipi wameongezeka? Yaani kuna chochote kimebadilika baada ya hiki kutokea hapa hivi punde?
Lazima iongezeke, wateja wameongezeka maradufu. Na sisi ndio hiko yani hiko ndio tunachotegemea kwamba, lakini pia niseme Konde ni mtu ambaye ukiachana na ile nani, lakini ni mtu poa sana. Sababu wengine asingefanya hivyo wala yani tunaweza sawa kafanya kwa ajili ya sisi pia katusaidia. Katusaidia. Katuvusha level nyingine. Kwa sababu leo ukiangalia leo huko mtandaoni pamechafuka picha mbao huko. Unatafutwa, unatafutwa, kila comment unatafutwa, unatafutwa.
Tulitegemea labda utaenda utamwambia pale, unajua 70,000 mpaka kwenye 200,000, kwa hiyo kwa times kama mara ngapi hapo? Kama mara tatu fulani hivi. Mara tatu kasoro, au sio? Tulitegemea kwa sababu alisema kwa gharama yoyote. Labda tulitegemea na wewe ukafika kule ukamwambie kama milioni fulani hivi.
Kaka bwana, tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Alafu pia mimi nimefika pale nikamwambia tu kweli picha 70,000. Wala sikutaka tamaa kwa sababu mimi naamini kwenye kazi yangu. Kazi yangu bwana haiwezi kunilaza njaa. Kwa nikamwambia tu kamkubwa hii picha 70, 70, basi shika 200 hiyo. Na hiyo kazi nyingine ni kazi ambayo ya 600,000, hizi picha za A1 ambazo jumla kwa jumla akatoa 800,000, yani ambayo 600,000 imebaki kule. Nikipeleka hizo nachukua.
Kwa hapa ni wewe tu.
Hapa ni mimi tu kaka.
Sawa. Kwa wateja sasa ambao wanatamani kufika ofisini, najua ni wachache ambao wanafika ofisini. Kwa wateja ambao wanatamani kufika ofisini, lakini pia kwa watu ambao wanakufuatilia kama Picha Mbao, unawakaribishaje kwako ofisini sasa?
Mimi naambia karibu, karibu, lakini mara nyingi wanaofika ni wachache kama unavyosema. Yaani wanaofika labda yule yupo jirani. Lakini wa mbali wote wanajua picha mbao bwana, nikipiga simu moja tu mzigo wangu nimeletewa. Kwa hiyo waendelee kupiga simu, waendelee kutoa order, sisi tupo kwa ajili yao. Kama mtu penzi lake linalegalega, atoe picha, sisi tunarudisha penzi.
Picha Mbao
Kiboko hatari noma.
tunarudisha pesa.
Tunarudisha penzi kabisa lilolegea. Muuliza Harmonize huko.
Labda kuna mastaa wengine ambao unatamani kuwatengenezea picha na hujapata connection ya wewe kuwafikia direct.
Kwa sasa kusema natamani itakuwa ni uongo, kwa sababu wao wenyewe wanatamani kufanya kazi na mimi.
Nikikwambia hapa na mastaa wengi oda zao zipo hapa ambazo wanapelekewa wiki hii. Kuna Kinata MC, kuna nani yule dada Lisa yule kwenye ile video ya Lisa. Yes, kuna wapo wengi. Isha Mashauzi anapelekewa kazi yake wiki hii. Yes, wapo wengi, wapo wengi. Lava Lava, wapo wengi.
Umeona pale pia kuna picha ya Diamondplatnumz.
Diamondplatnumz, lazima uweke picha yake bwana, usipoweka nayo itakuwa matatizo. Lazima uweke. Jamaa kafanya vizuri. Yes.
Nimefurahi kupiga story na wewe, nafikiri hata mimi nimekufahamu zaidi baada ya kuona Harmonize amekuposti. Sawa. Unasema nini sasa kwa watu ambao kuna watu ambao labda wanafanyiwa kazi kubwa na vijana ambao wako tu mtaani na vitu kama hivyo, lakini hawapati sasa tuseme kuonyeshwa. Unajua kuna ile mtu ni mkubwa kwamba naye akuonyeshe bana huyu ndio fulani kafanya hili jambo. Kwa Harmonize kukufanyia kitu kama hiko, wewe unaweza ukatoa ushauri upi kwa mastaa wengine wakubwa ambao wanafanya vizuri, labda sometimes wanafanyiwa vitu vizuri lakini hawavionyeshi mbele ya jamii na hao watu wadogo wafahamike?
Mimi ni mfano wa watu wadogo ulioongelea wewe. Nilikuwa mdogo huko nyuma. Nishafanya kazi nyingi, wasanii wengi. Tena mtu unamfanyia bure, yani bila malipo aina yoyote. Kaka ni posti, dada ni posti basi. Unachoambulia hakuposti, kazi kaipenda, kaichukua, umeona? Kwa hiyo naambia washauri, na washauri watu ambao unasema ni wadogo, wapambane tu, wapambane. Mungu atamleta mtu sahihi wa kukutoa wewe. Usitegemee kwamba kila unampelekea ataiposti, hapana. Mfano mzuri ni mimi. Mimi nishapelekea watu ambao niliweka 100% huyu anaenda kunitoa huyu. Nampelekea picha huyu anaenda kunitoa kwa sababu tutaongea. Tunafika kule haposti. Lakini maskini ya Mungu MC Pilipili alivyonitafuta ndio nikasema kabisa huyu naye ndo anaenda kuniongezea wale matatizo. Unafikiri? Alinicheki nilikuwa nimeshachoka zangu, nilipeka sijui picha tatu siku hiyo. Nikaa nimelala pale mchana hiyo, akanicheki. Kunicheki aka DM mimi nikajua labda ni fake tu, unajua? Kuangalia baadaye ulivyoamka nakuta 2 million followers na ushare. Kumbe ni mwenyewe bwana. Kuwasiliana naye akaniambia nataka picha ya birthday ya mke wangu. Basi sasa mimi nikaziandaa zile picha. Siku hiyo tena mchana akanipiga tena, vipi ndo leo? Nikamwambia nakuja mzee. Basi ilipofika saa 2 tukafika pale Sinza, ilikuwa ndo kuna Pilipili show. Ikaanza saa 2 mpaka saa 6. Baada pale ndio kaanza birthday, akasema na zawadi kutoka Picha Mbao. Basi kweli nikaja nikaenda mbele pale, zilikuwa size hii unaiona. Zilikuwa mbili tu. Kwa miujiza ya Mungu zile picha kila mtu alikuwa mle ukumbini, hamna mtu aliyosema no. Kila mtu ilikuwa ni yes, kila mtu ananiangalia, yani anatoa jicho mara tatu. Kumbe Mungu ndo siku ile alikuwa ameweka wewe ndo njia ya siku yako kutokea. MC Pilipili akaniuliza baada ya kuisha, akaniuliza bwana nikupe shilingi ngapi mdogo wangu? Nikamwambia kaka, mimi ukinipa hela itakayonisaidia. Ila ukinipost utakuwa umenisaidia sana. Nikajua ni masiara. Nikajua masiara, mimi ni naondoka sasa kwenye bodaboda najilaumu. Da! Yaani bora ningesema nipate pesa tu. Yule naye atanifanyia kama wale. Basi kweli mimi asubuhi saa 3 simu zinaanza kuita. Krrr, ya kwanza, nataka picha 4, mtu anatuma hela. Nataka picha, mtu anatuma hela. Wateja 10, yani jumlisha zile picha zilikuwa za haraka na kila mtu alituma hela. Nikasema kuna nini? Kuangalia Instagram nakuta yule bwana kani posti, kani tag pale. Nikajua ni siku moja tu. Ndio amini Mungu mkubwa wa jamaa, miezi hii mitatu kila kiamka asubuhi cha kwanza picha mbao. Wallahi yeye ndo alinipa njia yule. Yaani MC Pilipili ndo kafanya wengine wote leo wanamjua Picha Mbao. Na simuona account yetu tumeiona ile. Tena pale ndo una bahati imeibiwa mwaka jana, ile ni mpya. Ile ni mpya yani. Kwa fikiria ingekuwa ile zamani ilikuwa ambayo MC Pilipili ndo alipost. Kwa shukrani nyingi ziende kwa MC Pilipili. Tusimsahau.
Nafikiri itamfikia hii kupitia Bongo Touch. Swali la kizushi kabla hatujamaliza, kiasi kipi cha pesa kikubwa toka umeanza kufanya kazi yako leo ya kupiga?
Kiasi cha pesa ambacho nimewahi kupiga kwa siku moja. Kwa siku moja mimi kazi niliwahi kufanya kubwa ilikuwa ni ile siku ya nini? Au Mwananchi walikuwa wanaifanya, au Mwananchi, Mwananchi nazungumzia Mwananchi kampuni ya magazeti. Ilikuwa sijui ni nani yao, siku yao ya anniversary yao, kitu kama hicho. Hii ndio siku ambayo nilipiga hela kwa siku moja. Yes, kwa sababu walitaka picha za 120,000 zilikuwa 5 kama sikosei, za 70 zilikuwa 7 kama sikosei. Na ukijumlisha sasa hapo nilifanya hizo kampuni, ukijumlisha ambazo nimefanya na huku wengine huku, yani siku ile nilikuwa kidogo kwa siku moja nilikuwa tajiri.
Bana, mimi nimefurahi kwa sababu una inspire vijana wengi. Sasa tumalize kwa watu ambao labda hawajui kuandika vizuri Instagram, wanakupataje Instagram, lakini pia kama labda kuna mawasiliano ambayo wanaweza kupata kupitia hayo mawasiliano, pia unaweza ukashare nao kupitia Bongo Touch.
Namba yangu mimi ni 0653 90 45 53.
Hiyo ni ya kazi.
Hiyo ni kazi, unaikuta Instagram, unaikuta Telegram, yani ndio hiyo namba nakupiga ni hiyo hiyo moja. Yes, kwa hiyo ukija Instagram ukiandika picha mbao, yani picha mbao ya Kiswahili imeungana, lazima unipate.
Na kwa nini picha mbao?
Sasa hapo ndio ilipokuja na hapo ndio penye utata. Unajua hizi kazi mimi nakuta watu wanafanya. Wanafanya watu wengi tu, lakini wengi kwa mfano unaitwa nani Mr? Juma. Kwa mtu anajiita Juma Printing. Sijui mimi naitwa Mohamed, Mohamed Printing. Sasa mimi nikaona hii hapana. Hii la kuipata lazima upate na jina. Hizi picha ni nini? Mbao Umeona eh? Mbao. Basi mimi nikaona hapa hapa ndo pakupatia. Picha mbao. Nikamaliza. Sasa hivi ukiangalia Instagram kila mtu naye atakajiita picha mbao. Moja tu. Picha mbao iliyoanza ni moja tu, hakuna mtu. Ndio maana unaona hii inaendelea kukua sababu iliingia na ubunifu fulani. Hapo hapo kwenye kazi, kazi na ubunifu, usipofika hapo itakuwa kweli wewe una matatizo.
Sawa, anakwambia picha mbao ni moja tu, au si ndio?
Moja tu picha mbao kiboko, hatari, noma.
Sasa kwani tuna lingine sisi la kuendelea kuzungumza? Kuna kingine cha kuongeza hapo?
Hapo ni kuwashukuru tu, kuwashukuru kila mtu anasupport, kumshukuru Harmonize, jambo alofanya kwa kweli ni moyo mkubwa. Sababu hii kanipa ugali, sio uongo. Kumpa mtu ugali kibinadamu kazi ngumu. Binadamu kukupa ugali wewe kaka, kazi ngumu. Soma wewe mwenyewe unajua kuna vitu kabisa unajua hapa mimi mbona nafanyiwa hivi. Lakini ndio binadamu, ndio tulivyo.
Bana, mimi nashukuru sana kwa nafasi yako na muda wako, lakini pia kwa watazamaji wanaweza wakamcheki Picha Mbao huko Instagram, lakini pia namba zake za simu amezitaja hapo. Huyu amekwambia kwamba anarudisha mapenzi ya watu ambayo yamepotea.
Yamepotea. Yamelegalega.
Na alichokifanya hapa nafikiri Kajala amekiona kwa asilimia 99, ingawa kamblock Harmonize huko kwenye mtandao wa Instagram. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine tena. Ni mimi JS na hii ni Bongo Touch na nilikuwa na Picha Mbao.